Unahitaji kusajili hapa Januari, lazima tuongeze ubora wa timu. Umeona mashindano yalivyokuwa magumu, maana yake tunahitaji kusajili wachezaji wawili watatu. Unapataje hao wachezaji wawili watatu? Lazima ipatikane pesa, si ndivyo jamani? Kwa hiyo muelewe responsibilities ni kubwa.
Huyo ni rais wa klabu ya Yanga, au unaweza ukaita Wanajangwani, Engineer Hersi Said akizungumza mawili matatu na mipango ya klabu hiyo kwamba watakwenda kusajili na kuleta vifaa vya maana katika dirisha dogo la usajili ambalo litakuwa Januari. Na hii ni kuendelea kuongezea kikosi chao uimara zaidi kupambana katika kombe la shirikisho, kwani kama unavyojua Dar es Salaam Afrika imeingia katika kombe la shirikisho katika hatua ya makundi, ambapo tarehe 16 ilitakiwa ni siku ya kupangwa makundi barani Afrika, makundi ya klabu bingwa, lakini makundi ya kombe la shirikisho. Lakini tarehe hiyo jambo hilo halikuweza kufanyika, kwani shirikisho la soka barani Afrika liliweza kuahirisha na tutasema kwamba watatoa tarehe rasmi ya kuweza kupanga makundi hayo. Kwa hivyo Engineer Hersi Said amezungumzia kwamba nafasi yao kwenye makundi ni muhimu sana, na ameamini kwamba yeye anaamini kwamba ligi hiyo ni ngumu, kwa hivyo ni muhimu sana kuongeza wachezaji kuendelea kuimarisha kikosi hicho cha Dar es Salaam Afrika. Dar es Salaam Afrika wao walitolewa katika kombe la klabu bingwa dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka pale nchini Sudani, lakini baada ya kutolewa wakaenda kukutana na Club Africain kutoka pale nchini Tunis, ambapo waliweza kushinda mchezo wa pili, ambapo mchezo wa kwanza kutoka sare bila kufungana katika dimba Benjamin Mkapa, lakini mchezo wa pili pale nchini Tunis waliweza kushinda mchezo huo kwa bao 1-0, goli likifungwa na Aziz Ki. Kwa hivyo kuwapa tiketi ya moja kwa moja kwenda katika group stage. Kwa hivyo watakwenda kucheza group stage. Kwa hivyo Engineer Hersi Said amesema kwamba ni muhimu kuongeza kikosi hicho cha Dar es Salaam Afrika kuhakikisha kwamba anakwenda kushindana kimataifa, kwani ligi hiyo ni ngumu kweli kweli. Hayo ni mawili matatu kutoka pale Jangwani, na hii ni Real Media, ni sehemu sahihi ya kupata taarifa hizo. Hivyo nakusihi basi uendelee kutizama channel hii, lakini pia nakukumbusha usubscribe channel hii ya Real Media popote pale ulipo, na unaweza kutufollow katika mitandao ya kijamii. Instagram natumia jina la realmedia_online, lakini Twitter tunatumia jina @RealTV, na Facebook tuna group, tuna page tunatumia Real Media. Kwa sasa sisi hatuna cha ziada, tukutakie siku njema. Tusubiri kuona nini kitajiri baada ya usajili huo dirisha dogo katika makundi Dar es Salaam Afrika.